Saidia hiyo timu yote, Sonko, Ruto. Ruto ni muongo, hiyo ndio tunatofautiana na yeye, ni muongo na ni mkora, lakini upande wa kutoa, shika hii kusaidie, atakupea pesa. Lakini Raila ni mtu straightforward, anafuata Biblia, lakini hata Biblia inasema utoe ndio ubarikiwe. Ruto anatoa, na ndio maana Chebukati alimuibia, alipea Chebukati pesa. Sasa Raila na yeye alilalisha, akasahau kwenda kuangalia deep state inasema nini, na Ruto na yeye akulala, akatafuta Chebukati mapema akampatia pesa, na baada ametafuta Martha Koome mapema amempea pesa. Believe me or you not, hiyo ni kushua. Ajalala ile wakati, si mjinga. Ruto ako na akili ya kupiga kitu haraka, kuna kitu inafaa nifanye na anaenda anaifanya. Raila na yeye sijui ni miaka imeenda, na babu unatuambianga mzuri, ukizeeka mwili akili ijazeeka, na akili ndi inatuma mtu kufanya kitu, ukuwe accurate. Kitu fulani nataka nifanye, unakimbia pale unafanya. Sasa wewe umezeeka na unatuambia hujazeeka akili na bado unadalisha. Wale wamama wanne, wamama wawili na hao wazee wa IEBC, au ndio ungekuwa umechukua umeprovide security yake yao, lakini saa hii bado unasema tu atuoo, tungoje tungoje tungoje, tutangojea mpaka lini? Kuwa mtu wa kusaidia. Mimi watu wengi wananiambia mimi ni tajiri kwa sababu ile mtu nimepigia kampeni Raila Amolo Odinga si mtu hivi hivi, ni mtu mkubwa hii Kenya. Kando na Kenya ni nchi za nje. Kama nchi za nje watu wananiona, wale watu wanakaa nje diaspora wananiona, wananiambia, wale wazungu pia wanashangaa ile kazi nafanya ni mzuri. Raila Amolo Odinga, haujaiona video yangu hata moja moja tu tangu nianze kukampeni. Watu wa Azimio mjaiona, Kipchirchir ameona mpinzani wangu, Boni Khalwale mpinzani wangu. Na Boni Khalwale pia we ni mjinga, unaandika aje natoka Kisumu? Hii sura ni ya Mjaluo. Ati huyu mtu anatoka Kisumu ameanza. Boni Khalwale we ni shenzi sana. Mimi natoka Kakamega, mahali unatoka hapo Kakamega County. Kama wapinzani wangu anaona video zangu anapost, ati unataka kuniambia mtu wa Azimio hajaiona wakina Sifuna, aniite aniangalie maisha yangu, abadilishe maisha ya boma yetu. Mimi nataka niambie watu wa Azimio, kuweni watu pia wakusaidia watu, msikuwe tu mkono birika. Unajua birika inakaa tu hivi, ukijaribu kunyorosha hiyo mkono itavunjika. Sasa watu wa Azimio wamekaa tu hivi, mnataka uongozi na hamtaki kutoa. Uongozi inakuja kama unatoa. Unaona Ruto ameshika kanisa zote, mabishopu wote Ole Sapit wanaabudu pesa. Ruto ni wallet ya mapasta. Na ndio pia hiyo weakness wachungaji walitumia wakasema ya kwamba Raila anapinga ati kila mahali Ruto anaenda anawacha 10 million. Hii kanisa 10 million. Ruto alikuwa anajua ile kitu anafanya. Na Raila anaanza kukosoa. We pia na wewe akiacha 10 million enda uache 20 million. Uko na pesa. Hii pesa unataka kufanyia nini? Na miaka imeenda. Kukufa ni lazima. Unataka kufanyia nini? Kijana yako mwenye angekula pesa alienda date. Kuwa mtu wa kutoa. Uongozi, Uhuru Kenyatta alisema mzuri, uongozi haipeanwi. Ukingoja kupeanwa, Ruto sasa ametoka nyuma yake amekuwa president. Raila. Na siongei hivi kwa ubaya, nimechambua siasa, wakasema ati baba yake alikulaani. Ni ukweli, si utuambie, si utuambie. Inaweza kuwa ukweli, maana laana ya mzee inashika, laana ya mzazi inashikanga mtoto.
Baba yake alisema hutawahi kuwa president venye mimi nimekufa. Nimeitafuta mpaka wakati akaambia Kenyatta, toka tu nikalie masekunde 3. Hata wewe itakuwa hivyo. Eh? Itakuwa hivyo. Ruto amekuwa makamu wako 2007, akakwambia usiachilie na ukaachilia, ukakubali prime minister. Na ukumbuke Ruto alikuambia angekuwa na jeshi yenye uko nayo angekuwa president saa hii, angekuwa ameongoza. Na saa hii ana jeshi na ndio huyo anaongoza mbele yako. Umesimama mara tano ukiluzi. Raundi hii hujaweka kitambaa, handkerchief imepotea, ama mama Ida Odinga hakuweka karibu. Sisi tuko na huzuni na tuko na uchungu. Miaka mara tano umeanguka zote. Ni nini ilifanyika? Utuambie waziwazi. 2027 utakuja tena? Baba, umeisha bwana. 2027 hiyo miaka hii ungeingia tungekuwa na matumaini, lakini venye Ruto amekunyang'anya hii, ati Ruto amekuwa makamu wa rais wako, alikuwa nyuma yako 2007 kanyang'anya, 2013 ulituambia umenyang'anya, 2017 Maraga akakutetea ukasema tusipige kura. Wewe tena hii Kome atasema tena itupiliwe mbali, tena utuambie tusipige, tufanye uende handshake na tumbo yako, sisi tukiumia. Ni kama Raila Amolo Odinga unafanya siasa na biashara kwa siasa. Sisi tunakufa juu yako, tunakupigia kampeni, mwisho unaenda handshake na inakuwa wewe ndio unanufaika kwa hiyo handshake. Hausaidii hii inji my friend. Uhuru mwenyewe ndiye alisema haungelala hiyo siku yenye uongozi Chebukati anatangaza, ungekuja Bomas hapo, ungekuja hapo. Wewe uko na wakina Junet Mohamed pale Karen, wanaonyesha tu geti yako. Sijui ulikuwa unasinzia ama ulikuwa unafanya nini. Na ndio wazee wakasema mtu akizeeka pia akili inarudi ya mtoto. Akili yako ni kama pia imelalisha sana. Wewe unajua unataka kiti ya president, unajua unanyang'anyanga, unapiga kura, unarudi kwa nyumba kulala. Tuko na uchungu. Na Raila Amolo Odinga wakati ulitaka hii kiti kama ni laana ya baba, alisema kweli na inakuja, ungefanyia baba yako sherehe kubwa, uite Kenya mzima, pesa yenye iko kwa akaunti yako utoe yote, ubaki zero. Watu wakule na wakunywe, wachome nyama, waambie baba yako, wewe sasa achilia kijana raundi hii, si kwenda kwa Wakikuyu kukuwekea nini kwa kichwa ati wanakubariki. Hao ndio wamekulaani mzuri sasa. Walikuwa wanakufunga macho. Zile vitu umefanyiwa sarakasi na watu wa Central ndio wameleta hii swala. Na siongei hivyo ati nimehama Azimio. Niko hapo hapo na wewe. Lakini ai, umetufanyia madharau. Kwa hivyo Ruto kama atatawala hii nchi, atawale tu. Na sasa nauliza watu wa UDA wale mnanipigia simu kuniambia mtaniua, hamtaki Ruto akuwe na upinzani. Lazima Kenya ikuwe na upinzani. Raila Amolo Odinga miaka yake imeenda, na mimi ndio naezana tu na Ruto. Sasa tutafanya aje? Na Ruto alikataa handshake, tutafanya aje? Kama angekubali tungesalimiana naye. Sasa alikataa handshake, Ruto alikataa. Sinamaanisha mimi nibaki tu kwa upinzani namkosoa vilivyo.
Kipchirchir, siutumie Ruto hata kilipu yangu basi. Kama Raila ameshindwa kubadilisha maisha yangu, nikae tu upinzani, lakini Ruto aniandikie security kuliko wale watu wananitishatisha wataniua na ni watu wake. Raila, watu wa Azimio wamefeli, wamefeli, na mimi peke yangu tu, mimi mtu mmoja nimeshinda watu wa Azimio kulinda mimi peke yangu.